Wale viongozi wote wafisadi, wale incompetent, wale viongozi ambao ni wezi, wale ambao ni wa ukabila na wale ambao ni wa ubinafsi hawana nafasi katika Kenya hii. Ndio mliona wale walikuwa wanajaribu hiyo biashara walitembea wakitembea, ama namna gani? Tunaelewana? Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Hakuna nafasi ya watu kama hawa, ama mnasemaje watu wa Busia? Mnataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares na mambo ya mitego, ati hawa Wakenya hawafai kwa sababu hawana shares? Hii Kenya si nchi ya shares, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Ndio tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nitasimama kidete. Hakuna mtu atatusukuma kutoka mahali ya kuunganisha Wakenya. Hakuna siasa ya uchuki na ukabila na kuwatenganisha Wakenya itafaulu Kenya hii, kwa sababu Wakenya wamekataa na sisi wote tumeungana na sisi ni kitu kimoja.